Ndipo utafanya nini? Utafanikiwa. Kitu ambacho sio nini? Jamani, kitu ambacho sio nini?
Sio kweli.
Kama uamini, nenda katafute mwajiriwa tajiri umkute hata mmoja. Walioajiriwa wote wamepigwa na hakuna hata mmoja ambaye ni tajiri. Kwa hiyo kichwani mwako leo unapoondoka hapa, ondoka kwamba mafanikio siyo bahati. Haitokei kama ajali kwamba nilikuwa natembea ghafla kusikojulikana boda boda ikanipiga. Hapana. Ukimwona mtu mjini ana hela, jua sehemu fulani, wakati fulani, kuna jambo fulani alifanya maamuzi, na kwa sababu alifanya maamuzi ndio maana leo amepata matokeo. Jambo la pili, mafanikio haimaanishi kwamba ni mwisho. Mafanikio yanatengenezwa na vitu vidogo vidogo vinavyotokea kila siku. Halo?
Yes.
Na ndio maana mafanikio sio mwisho wa safari, mafanikio ni safari. Tumeelewana eh?
Ndio.
Mafanikio sio mwisho wa nini?
Wa safari.
Bali mafanikio ni nini?
Ndio safari.
Ni safari. Kwa maana gani? Kwa sababu ifuatayo. Moja, ili mtu afanikiwe kuna vitu kadhaa ambavyo anatakiwa avifanye. Tumeelewana eh?
Ndio.
Na hivyo vitu wala huwa haviwagi serious, ni vitu vidogo vidogo ambavyo kila mmoja anaweza kuvifanya na kila mmoja anaweza kutokuvifanya. Kwa hiyo kuvifanya au kutokuvifanya ni maamuzi. Kwa hiyo ukimwona mtu amefanikiwa haina maana ana vitu special. Vile ulivyo navyo wewe na yeye hivyo hivyo anavyo, ila unavyovifanya wewe na anavyofanya yeye ndio vimetofautiana. Na ndio maana ukimwona mtu amefanikiwa usiende kumuuliza nifanye nini ili nifanikiwe. Hili ni kosa kubwa ambalo watu wengi huwa wanaenda kuwauliza watu waliofanikiwa, eti nifanye nini ili nifanikiwe? Yale yale ya Nikodemo anaenda kumuuliza Yesu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Na wewe unasema eti nifanye nini ili na mimi nifanikiwe? Sio ufanye nini, nini nisifanye ili nifanikiwe. Halo?
Yes.
Nini nisi?
Nisifanye
Maana yake mimi ukiniuliza nini nisifanye ili nifanikiwe, mimi nitakwambia mambo gani ambayo hutakiwi kuyafanya ili ufanikiwe. Moja, usiwe mvivu. Haya, swala la uvivu ni nini? Ni nature, binadamu ni mvivu. Ana tabia ya kuona kama nitafanya kesho hivi. Yaani sio lazima nifanye nini leo, nitafanya nini?
leo, kesho, vivu,
Huo ni nini? Kwa hiyo jambo gani usifanye? Usiwe mvivu ili ufanye nini?
fanikiwe.
Ufanikiwe. Jambo la pili, acha kuahirisha. Fursa ni bahati ambayo mtu anakutana nayo njiani. Fursa huwa haziji nyumbani kwako. Fursa unakutana nazo unapokuwa ukitafuta. Ndio maana Waswahili wanasema hivi, mtembea bure ni tofauti na mkaa.
Kabule
Mtembea bure anaweza akatembea akafanya nini?
akapata
Akaokota. Mkaa bure yeye amekaa amejifungia, maana yake amezikataa fursa zimsogelee popote alipo.
alipo
Usifanye siku ipite. Usifanye siku ipite bila bali siku ipitishe kwenye jambo unalolitaka.
chochote.
Tumeona eh?
Ndio
Watu wengi wanaifanya tu, niko napoteza muda. Hatuna muda wa kufanya nini?
akupoteza
Yaani siku isipite, ila wewe ipitishe siku kwenye jambo lako. Yaani siku ya leo ikipita, weka alama kwamba siku fulani kuna kitu fulani kilitokea. Sio siku tu ipite wakati hakuna chochote. Mimi nakumbuka tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2015 ndipo siku nilipoamua kufanya maamuzi ya kufanya biashara kwenye kampuni ya BF Suma. Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2000 na ngapi?
15.
15. Jambo lingine, usisubiri fursa zitokee, tengeneza fursa. Hello?
Yes.
Usisubiri fursa zifanye nini?
Tokee fursa
Tengeneza nini? Kanuni inasema hivi, pesa ni matokeo baada ya kusolve matatizo ya nini? Ya watu.
ya watu
Watu wana matatizo gani? Watu wana matatizo gani? Kwa hiyo matatizo ya watu yalipowazunguza, popote pale ambapo mtu amekaa pana tatizo fulani. Kwa mfano, watu inawezekana wamekaa humu ndani, ukiwa huku mbele na ukiwa kule nyuma kuna tofauti. Kule nyuma kuna nini? Kuna joto.
na joto
Huku mbele at least hali ya hewa imefanya nini?
nzuri.
Imetulia. Swali, unafanyaje? Maana yake kama mimi nataka nitengeneze hela, naweza nikapita pale nyuma na kipepeo kile, naambia watu 100 100 hapa. Kipepeo. Kwa hiyo wewe unanipa 100, mimi nafanya nini?
Akupepea
Tayari nimetengeneza nini?
fursa.
Halo? Hiyo nini ni?
Fursa.
Na nimetengeneza nini? Pesa. Kwa hiyo pesa zimejificha kwenye matatizo ya watu. Kama huna hela na uelewi hela ziko wapi, angalia watu wana shida gani, nenda katoe msaada kwao, wewe umetengeneza pesa. Kuna kipindi mambo hayawi rahisi katika maisha.
Haina maana kwamba maisha ni kukalili kwamba kila kitu ni haiwezi kuwa rahisi.
Rahisi.
Ingekuwa rahisi kila mtu angefanya. Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa mambo ya michezo sijui nini na sanaa ameimba, pesa sio kwamba kila mtu anayo. Pesa sio makalio kwamba kila mtu anayo.
Anayo.
Ukiziona sehemu, mwanangu, usilete nini mchezo.
Cheza mchezo.
Maana yake sehemu zilipo kuna kitu kimefanyika. Maana yake mafanikio kwa sababu sio rahisi, hayaji kila, na kwa sababu hayaji kirahisi, kuna kipindi unapigwa mpaka unatamani kukata nini, lakini kabla hujakata tamaa, kumbuka kwa nini ulianza.
Kirahisi. Tamaa.
Yaani kila unapohisi ukata nini, kumbuka kwa nini ulifanya nini.
Tamaa. Ulianza.
Wabongo ni wasahaulifu. Hebu sema ni wasahaulifu.
Wasahaulifu.
Yaani mbongo ni kama mnyama fulani, nimemsahau jina, ila yule mnyama ana mishemishe nyingi, anaweza akaanza safari hapo akasahau alikuwa anaenda, akageuza, akaanza kufanya nini? Kurudi alikofanya nini? Ni nani yule anaitwa?
Ngiri huyo.
Eh?
Ngiri.
Nani?
Ngiri.
Nyumbu.
Nyumbu.
Umefahamu eh? Nyumbu ni msahau.
Msahaulifu.
Anaweza kuona mwenzake analiwa, afu na yeye amekaa pale anashangaa. Anabaki anamtizama mwenzake analiwa, afu yeye yuko pale anang'aa nini? Sharubu.
Sharubu.
Ashasahau kama pale pana nini? Yaani anaweza kukimbia. Afu akatoka tu afu akageuza akarudi. Kuna clip moja nayo kwenye simu, kila nikiposti afu naandikaga mtu asiyefanikiwa ni mwehu kama huyu hapa. Watu wao wana remind. Lakini huo ndio nini?
Ndio ukweli.
Ukweli. Kuna kitimoto mmoja alikuwa kwenye bwawa. Lile bwawa lina mamba kibao. Wakawa wanampa, basi amepambana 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 amepambana, akaporochoka. Hapo alipoporochoka akatumbukia kule kule kwenye lile bwawa. Umeona? Yaani amepambana kulikimbia tatizo, alafu alipoponyoka tu karudi nini?
Akaingia tena kwenye tatizo.
Ndani ya tatizo. Wakaenda wakamtafuna kikamilifu. Kwa hiyo kila unapoona kuna mambo magumu, unakaribia kukata tamaa, kumbuka kwa nini ulifanya nini? Ulianza. Watu wengi huwa wanaanza mambo pale wanapokuwa wamechanganyikiwa. Sipo hapa kukutia moyo, sipo hapa kukumotivate, nipo hapa kukuambia ukweli. Mafanikio sio kitu rahisi, na kama kingekuwa rahisi mambo yangekuwa tofauti. Ndio maana mimi leo unapopita huko barabarani, ninaendesha gari lenye jina langu linaitwa Chenza 2. Ninapita nao barabarani, awe mwanamke awe mwanaume, atageuka tu kimoyomoyo, atasema da, mwamba huyo anapita, awe anataka au kwa nini?
Sitake.
Plate number tu yenyewe nimelipa 5,050,000 ili niandike jina langu, wakati mwingine amepewa manamba yaliyoandikwa. Tuko pamoja? Mimi naishi Mlimani City. Kama wewe unaenda Mlimani City kupiga picha, mimi ndo naishi wapi? Pale.
Mlimani City.
Kwa hiyo ukifika pale Mlimani City karibu nyumbani. Halo?
Yes.
Karibu wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Mmoja anasema sasa kwa nini usijenge? Ulikalilishwa kujenga nyumba ni maisha. Kujenga nyumba sio nini?
Sio maisha.
Usikalili nini? Na ndio maana kuna mtu anaishi kwenye nyumba ambayo haipendi na kiukweli haipendi, ila atafanya nini? Makochi hayo hayo miaka 9. Ni hayo tokea anaishi kwenye hiyo nyumba, makochi yake ni yale yale, hayapendi, ila hana namna ya kufanya nini?
Hayo.
Ya kufanya. Kuna mtu anaishi Mabwepande, anafanya kazi posta. Sasa wewe na mtu anayetokea Morogoro kuja Dar es Salaam mna tofauti gani? Wewe kila siku ni mtu wa safari, kila siku ni mtu wa nini?
Wa safari.
Yaani unaamka asubuhi umekasirika kwa sababu unakojua unakwenda ni mbali. Ukiwa njiani una makasiriko kwa sababu kwanza umeshikilia nani, umenyanyua kwapa juu. Tumeona?
Ndio.
Unaenda kazini, bosi humpendi. Kila kitu wewe ni makasiriko tu, umenuna tu.
Makasiriko.
Sasa wewe siku unatoa wapi nzuri ndugu yangu? Tumeona? Yote ni magumu ya maisha. Kila unapotamani kukata tamaa, kumbuka kwa nini ulianza. Vitu vizuri vyote huwa haviji katika comfort zone. Comfort zone kwa Kiswahili ni nini? Comfort zone.
Sehemu ya mazoea.
Sehemu ya mazoea. Mambo mazuri yote duniani huwa hayaji sehemu yenye nini?
Ya mazoea.
Yenye mazoea. Kwa hiyo ukitaka mambo mazuri yafanyike, acha nini? Halo?
Yes.
Acha nini?
Mazoea.
Mazoea. Usiamke kama watu wengine wanavyoamka. Usitembee kama watu wengine wanavyotembea. Usiongee kama watu wengine wanavyoongea. Tafuta upekee. Iondoe comfort zone kwenye kila nyanja kwenye maisha yako. Unaishi kwenye nyumba ambayo unalipa shilingi 50,000 na unahisi hayo ndio nini? Maisha. Acha ujinga, uko kwenye comfort zone.
Ndio maisha.
Toka kwenye nyumba, nenda kwenye nyumba ya kulipa 200,000 ili uupgrade. Ukifika kwenye 200,000, ikiisha miezi 6, ondoka tena kwenye 200,000, nenda kwenye 500,000. Ukiisha 500,000, toka 500,000, nenda milioni kwa mwezi. Ukitoka milioni kwa mwezi, nenda milioni 2 kwa mwezi. Ukitoka milioni 2 kwa mwezi, nenda milioni 3 kwa mwezi. Ukifanikiwa milioni 3 kwa mwezi, wewe maisha ni ya kwako, unaweza kujenga nyumba popote. Na utataajabu ni kwamba utajenga nyumba afu hautaishi nyumba yako, utaendelea kupanga, kwa sababu kupanga kuna raha.
Mm.
Mimi ninapoishi uwanja sijaifagia, sijui wanafagiaje, manyasi ni ya kijani Disemba tu Januari, wanayamwagilia maji wao wenyewe.
Mm. Mwenyewe.
Swimming pool liko pale pale linasafishwa, wao wenyewe wanasafisha. Mimi kazi yangu ni kutoka huko nikutumbukia kuogelea, nikimaliza nimetoka nimeamka. Usalama upo wa kutosha, kwa sababu hakuna mwizi wala kibaka wala jambazi wala takataka yote inaweza kupita maeneo yale. Yote ya nini? Nikaishi kwenye nyumba yangu afu dakika mbili mara wameiba, mara wamenifungulia vioo vya magari.
Mm.
Stress za nini? Maisha ni yale unayopanga wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ondoka kwenye comfort zone, usiseme mimi maisha yangu ni nyumba ya 50,000 namshukuru Mungu kwa kweli. Acha utaila. Acha nini? Wewe hujaumbwa kuishi nyumba ya 50,000. Wewe umeumbwa kuishi nyumba ya gharama, ila ni wewe tu umeamua kujisahaulisha na kujizima data eti uone nyumba najitahidi baba ni nzuri. Nyumba nayoishi unajua kiukweli Bunju nyumba ni nzuri, ila bei yake ni ndogo. Hatuishi nyumba kwa sababu bei ni nini?
Ndogo.
Hata chakula hutakiwi kula unachokipata, unatakiwa ule unachokitaka. Halo?
Yes.
Yaani unakwenda kuagiza chakula unasema ninaomba hivi. Unajua ukitaka ujue migahawa ya maskini na matajiri ni rahisi kuijua.
Mm.
Unajua eh?
Mm.
Ukishaona umeenda kwenye mgahawa wanakuserve chakula, wanakuuliza unakula nini? Wewe waulize mna nini? Hapa tuna wali maharage, tuna wali nyama, tuna wali mboga mboga na tuna nani? Hey, hapo tayari ushapigwa. Hiyo sio sehemu sahihi.
Ya kula.
Sehemu sahihi vyakula vinatambulishwa vice versa. Tuna kuku, tuna mboga, tuna beef, tuna saladi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ndio una yaani hapo hivyo ndio nini? Vyakula.
Chakula.
Alafu anasema tukusindikizie na nini? Vije na viazi, vije na wali, vije na ugali au vije na mboga mboga.
Mm. Wali. Ugali. Mm.
Umeona?
Mm.
Chakula ni nini? Chakula ni nyama, ndugu zangu.
Mm.
Ugali ni kisindikizaji. Sasa kibongobongo ugali ndio chakula, alafu nyama kisindiki. Na ndio maana watu wanakula fito tatu na ugali lundo.
Kisindikizaji.
Yaani vile vifinyango vingapi?
Vitatu.
Ugali lundo. Ndugu yangu, kuku mzima ni wakula peke yako. Kuku mzima ni wakula peke? Ni umaskini ndio unasababisha naomba robo. Hamna. Kuku mzima ni wakoko peke yako. Chips unatakiwa uhesabu visizidi 15.
Mm.
Halo?
Yes.
Hiyo ndio kanuni ya nini? Ya maisha.
Mm.
Kila kitu ni riski. Mnafahamu riski? Riski ni nini kwa Kiswahili?
Hatari.
Kila kitu ni hatari.
Mm.
Kila kitu ni nini?
Hatari.
Lakini hakuna hatari zaidi kama ya kuto kufanya chochote. Halo?
Yes.
Hakuna hatari zaidi kama ya kuto kufanya chochote.
Chochote.
Umeamka asubuhi hujafanya chochote. Siku imeisha haujafanya chochote. Umekaa haujafanya chochote.
Chochote.
Kama kuna riski mbaya duniani ni kuto kufanya nini? Amua leo uondokane na hiyo riski, tafuta jambo na uweze kulifanya ili uweze kuyabadilisha nini?
Maisha.
Maisha yako. Mafanikio ni kutembea katika kushindwa. Halo?
Yes.
Mafanikio ni kutembea katika kufanya nini?
Kushindwa.
Unajua elimu iliyodanganywa. Wote mliosoma hapa, kama mlisoma shule mlidanganywa. Mliambiwa mwenye akili ni yule anayepata A. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini mimi nakwambia mwenye akili ni yule anayepata F. Yule ndio nini?
Mwenye akili.
Genius. Kwa nini? Kila F inampa funzo. Halo?
Yes.
Na ndio maana hebu angalia vizuri uliokuwa unasoma nao shuleni, wale waliokuwa wanapata A, kawaangalia kazi wanazozifanya sasa hivi, wanatia huruma. Mimi na rafiki yangu mmoja nimesoma naye na alikuwa anaongoza darasani na sasa hivi ni brush viatu. Unasikitika? Ndio ukweli. Kufaulu kwako shuleni ni uwezo wako wa ukalili, sio uwezo wa kuchambua mambo.
Mm.
Mwamba anayefeli mara nyingi ya nini? Kichwa kibovu. Kwa sababu nini? Ameshazoea aibu, haogopi kushindwa.
Mm. Mm.
Ameshindwa leo, anajifunza jambo, kesho anashindwa tena, anajifunza jambo, kesho kutwa anashindwa tena, anajifunza jambo, anashindwa tena, anajifunza. Kila alipofeli alipata funzo ambalo aliyefaulu hana.
Kweli.
Ndio maana maisha yako tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo mafanikio yapo kwenye kufeli. Kwa hiyo unapofeli kufanya jambo fulani kwako linapokuwa gumu, usikate tamaa. Upo kwenye kujifunza. Lijaribu lile jambo, jifunze tena, endelea kufanya lingine. Unapofeli tena, tena ujaribu lingine. Utafeli tena, rudi tena ulifanye. Utafeli tena, rudi tena ulifanye. Mwishoni Kufeli wewe ulikuwa unajifunza na utaamsha ukiwa mshindi. Hiyo ni kanuni ya mafanikio. Lakini watu wengi wanapenda kufikiria vitu ambavyo hawawezi kuvifanya. Leo tuna dunia ambayo imejazana wasomi wengi wapumbavu, wapo kitaa huko. Hebu semeni wasomi wapumbavu.
Wasomi wapumbavu.
Anakaa kazi yake ni kufikiria. Nafikiria nipate project. Nikiifanya nipe milioni 10 kwa mwezi. Pumbavu. Kabla ya milioni 10 uwe na uwezo wa kuzalisha shilingi 10,000. Hakuna milioni 10 pasipo buku.
Ndio.
Jana nimekutana na wadada wa mjini. Unafahamu? Wadada wa nini?
Wa mjini.
Wana makalio rundo. Wao kwanza akili zao zile za kipumbavu wanaamini kuwa na makalio wanamwattract kila mwanaume.
Mwanaume.
Ndio ujinga.
Ujinga.
Basi nimekutana na makalio yao. Tukapiga story tu. Sasa akili zao zilivyokuwa finyu, wanajua na mimi nashobokea nini? Makalio.
Makalio.
Kumbe mimi nawashobokea wao niwaingize kwenye biashara. Hapo kikaumana. Kikafanya nini? Kwa kila story wakizipiga, unakuwa unajua, nataka nawe. Tulikuwa pale Mary Brown. Nataka nawe, amenyanyuka, anatikisa. Sasa anafikiri labda tunamwambia sana, Mungu awatie nguvu wao. Hivi ndio kwao wanawaza yani. Haya wanapokuja kupiga story. Yaani mimi kwa mfano nipate mwanaume ambaye ananihudumia, anitengenezee maisha, yani kwa mfano mimi mjini hapa nipate hata ka IST, lakini dualis ndo nzuri. Kichwani mwangu nikawaza nikasema, punguani wakubwa nyinyi. Mnawaza nani akununulie dualis? Kwa kipi ulichofanya? Yaani kwa lipi ulilofanya? Dunia hii kabla hujataka vitu, tafuta kuwa na package itakayokuletea vitu.
Yes.
Sasa watu wengi ni weupe, kichwani hana kitu, hana lolote, ila anataka vitu. Ndugu yangu, kila mwenye vitu ana kitu, ndipo vitu vikaja. Vitu vinakuja kwa mtu mwenye kitu. Kabla hujaanza kuendesha gari la bei, ndugu yangu, weka vitu kichwani ambavyo vitakusababisha gari lako liweze kuja. Yaani leo tuna dunia iliyovaa sketi, vijana wa kiume na wenyewe wanawaza vya kupewa. Kuna video yangu moja iko Instagram, kuna mwanaume kabisa amenitumia message, wanaume na sharubu zake. Mimi ni kijana, hiyo gari nyingine ambayo huitumii nilikuwa naomba. Unaomba? Mimi nilitoa milioni 25 kwenda kuinunua. Wewe kidume mzima mwenye sharubu kama za kwangu, mwenye miguu miwili, unaomba. Mimi nilitoa wapi? Na mimi nilipewa. Vitu vizuri vinatafutwa. Vitu vizuri vinapambaniwa.
Yes.
Pambana upate vizuri unavyovitaka. Hakuna utakayemuomba ambaye yuko tayari kwa ajili ya kukupa. Hata kama ni mume anampa mke, kuna kitu ndio maana anampa. Kuna mtu ambaye anaweza kaona mwili wake unaaibika. Yaani si mwili mmoja. Yaani mume anaendesha gari hapo, mke anatembea kwa mguu, dada, wewe mama usiniendeshe, endesha gari hiyo. Amemnunulia gari. Kwa nini? Kuna kitu. Hakuna kinachokuja bure bure. Wale ambao mna watoto nyumbani, wakumbusheni watoto zenu. Hakuna cha bure dunia hii. Hakuna kinachokuja bure. Kila kitu kilipambaniwa. Na ndio maana wote tulipozaliwa hakuna aliyezaliwa na nguo. Wote tulizaliwa tuko dash empty. Vitu vyote tukavipatia hapa. Ndio maana bwana mmoja alisema hivi, kuzaliwa maskini sio kosa lako, kufa maskini ni upumbavu wako. Maana yake vyote tumevikuta. Uzuri wa Mungu ni kwamba ametubariki wote, ametupatia akili, nguvu na afya. Ukiona una akili, nguvu na afya, Mungu amekubariki. Sema amina. Mungu amekubariki, amekupa akili yako ikuongoze kupembua mambo ili uzione fursa. Ukishaziona fursa zichukue, baada ya muda zitakusaidia ili uweze kufika sehemu fulani. Kanuni ya mafanikio inasema hivi, ili uwe mzuri sehemu fulani inakuhitaji ufanye kazi miaka isiyopungua 5 mfululizo kwenye jambo lolote ili upate mafanikio.
Mafanikio.
Acheni ujinga wa kuangalia movie ndani ya saa moja mtu alikuwa maskini akaanza kufanikiwa, akapata hela, akawa tajiri. Ile ni movie wewe, imeactiwa na wataalamu tu wamekaa kukompress muda, sio maisha halisi. Maisha halisi tunahitaji tufanye vitu ndani ya miaka 5. Tunafanya, tunakosea, tunajifunza. Tunafanya, tunakosea, tunajifunza. Tunafanya, tunakosea, tunajifunza. Tunapokuja tena tunashika break, tunasema hapana, mara ya kwanza nilikosea hivi, natakiwa nichengeshe niende upande wa pili. Ninaenda tena ninakosea, najikwaa, ninarudi, nimepata experience nyingine. Experience ya 5, ya 6, ya 7, ya 8. Nina experience 10, siwezi kulingana na Mungu yoyote ambaye hajawahi kujaribisha hata kimoja. Mimi lazima niwe mtata kuliko yeye. Kwa hiyo lazima nitavunja na yeye hawezi kufanya lolote.
Kweli.
Maisha hakuna bahati mbaya ndugu zangu.
Sijawaita hapa kuwatia moyo kwamba nimekuja Biafsoma wiki mbili nimepiga milioni. Yule milioni 2 hizo alizopiga kwa hizo wiki mbili haimaanishi kwamba alikuwa ni wiki mbili ndio ameanza. Kuna historia sehemu fulani, kuna mambo aliyafanya na hayo mambo hayajachukua miezi mingapi? Miwili. Unapoona matokeo yametokea wiki mbili. Mimi hapo sio niko nazungumza hapa. Ninayokizungumza kimenichukua miaka 8. Ndio hiki ninachokizungumza leo kwa dakika 2. Yaani experience ya miaka 8 imenifanya nizungumze dakika 2 na wewe ufanye nini? Unielewe. Haina maana kwamba dakika 2 na mimi nimekurupuka. Kama unafikiri nimekurupuka na wewe njoo uzungumze. Uone. Kuwaona tu watu hapa. Jamani, Mungu asante nimemaliza. Wewe ongea tukuelewe. Sio asante nimemaliza. Maana yake kila kitu kinahitaji nini? Kinahitaji muda. Mafanikio sio kwa sababu ya kufanya vitu vizuri. Mafanikio yanakuja baada ya kufanya jambo hilo hilo kwa kujirudia rudia kwa muda mrefu. Watanzania wengi wanaahirisha mambo katikati. Anaanza jambo leo, hajafika popote, kesho akashabadilisha, anaanza li.
Ingine.
Kuna mama mmoja mimi aliniacha steam. Yeye alikuwa anafanya kazi. Anauza nini? Anauza karanga. Kwetu kule tunaita kipome. Karanga zile za kufanya nini? Za kusaga zile, sawa? Ule unga. Anauza zile karanga bwana. Anauza vizuri karanga zile, kwa hiyo unajua mimi bwana nauza karanga huu na nini naponda ponda ninauza. Kwa hiyo natwanga karanga na nanichekecha napata ule unga, kwa hiyo nauza. Kwa hiyo ukitaka njoo ununue. Haya, asante mama, nitakuja. Unajua tabia za wateja? Wateja hawanunui kwa sababu wanataka, wananunua kwa sababu wanakumbuka. Kwa hiyo yeye ameshatangaza biashara kwangu.
Kwako.
Mimi nimejua kwamba yeye ana nini? Ana biashara.
Na biashara.
Nikaendelea kukumbuka kwamba mama yule ana biashara ya kuuza nini? Karanga. Siku moja nimekaa zangu ghetto. Nimekumbuka kwamba kuna karanga fulani ukipika nyanya, ukiweka vitunguu, ukaweka chuzi chuzi bila, afu ukatia karanga zile ukazikoroga ukakoroga, afu ukapigwa na ubwabwa hivi vizuri. Ukaweka kitu pale, ubwabwa uliopewa kwenye kigai. Alafu ukafunikia ukaweka juu nini? Mkaa na chini. Ukaivia pale katikati. Watoto wa mjini hawanielewi, wenyewe wameshawahi kupikia kwenye rice cooker. Ule wa katikati ukautoa kuku ukauweka nini?
Pembeni.
Pembeni. Alafu ukakitoa kitu cha ubwabwa, alafu ukamwagia lile chuzi lenye mchanganyiko. Uwe! Na uwe na kakapela, parachichi pembeni. Uwe! Sasa nimekumbuka siku hiyo nikapata mood kwa sababu hivyo ndio vyakula ambavyo tunakula kwetu. Nikasema ngoja nikanunue kwa huyo mama. Nimefika pale. Mama, habari ya siku nyingi. Ah, salama baba, kwema kwema. Sasa nimekuja kutaka vinani? Hey, baba mimi sasa hivi nauza mahindi. Mimi najua wewe unauza jambo fulani, mwaka haujaisha ushabadilisha, unafanya jambo na lile lingine umefanya umeachana nalo.
Lingine.
Ndugu yangu, mafanikio yanakuja kwenye kulifanya jambo moja mfululizo kwa muda mrefu. Sio unafanya leo, kesho umeshagairi ipatikane. Ukiona njia imezibwa, ndugu yangu, haijazibwa, lile ni daraja. Livuke, endelea na safari. Utakutana na daraja jingine, livuke, endelea na nini? Na safari.
Safari.
Mwisho wa siku utafika unakofanya nini? Unakopataka. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Binafsi mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya maskini baba yangu aliyekuwa anaga hela kwa sababu alikuwa ni mchungaji. Nimesoma shule zile za kwenda na baiskeli, unaendesha nini? Baiskeli, wewe ndio doni shuleni. Tuko pamoja?
Ndio.
Nilipomaliza darasa la 7 nikafaulu peke yangu. Tulikuwa no, yani nilifaulu peke yangu kwenda kwenye hiyo shule ambaye nimetoka kwenye hiyo shule ya nini? Yaani katika shule nzima ya wote waliofaulu mimi ndo nimetoka kwenye first selection peke yangu. Hivi unaelewa? Na haina maana kwamba nilikuwa na akili. Nilikuwa mjanja. Kiukweli ule mtihani ninajua kabisa niliibia. Ninajua. Yaani ukweli nafanya nini? Najua nilifanya nini? Niliibia, ila nilishangaa nimepita pekee.
Yeah.
Wakati fulani kwenye maisha sio kuwa sahihi, wakati mwingine unaotea mchongo. Sema uliotea mchongo. Nikafaulu bwana. Nikaenda kwenye hiyo shule ya sekondari, nimefika pale nimesoma soma, maisha yangu yakawa nini? Hayana kichwa wala nini? Miguu. Lakini naamini kwamba ukisoma utafanikiwa.
Tafanikiwa.
Na mimi nasoma ili nifanikiwe. Mapambano yangu ya shule, shule hainitaki, mimi napambana nayo, nailazimisha. Shule hainitaki, mimi nafanya nini?
Nailazimisha.
Nailazimisha. Baadaye mambo yakawa magumu. Mimi nishafeli form 4. Unafahamu mtu aliyelisiti mara tatu mimi hapa. Nishalisiti mara ngapi? Mara tatu. Kwenye maisha wewe amini afu usikate nini?
Usikate tamaa.
Usikate nini? Mlango uliofungwa ulioambiwa kuna mlango mwingine utafunguka ndugu yangu, usikalili milango. Usikalili nini?
Milango.
Milango, kwamba eti mlango unakuwa hakuna, kuna mlango mwingine unakuwepo sehemu nyingine ila wewe hujui. Na ndio maana unatakiwa uendelee kufelifeli vitu vingi ili upate uzoefu afu upitie sehemu nini?
Ndio.
Fulani. Kufanya story yangu kuwa fupi, katika Soma nao. Kiukweli mimi nilikuwa naonekana kilaza. Kwa sababu maisha yalifanya nini? Ya shule yalinishinda. Hapa nilipo nina vyeti vichache sana. Nina cheti cha ndoa, nina cheti cha ubatizo na nina cheti cha PhD. Usinipigie makofi nyinyi vipi? Cha form 6 sikuwa nacho kwa sababu mimi niligraduate kama private candidate. Cha form 4 sina, niligraduate kama private candidate.
Candidate.
Na utaona jinsi maisha yangu yalivyokuwa magumu kama PC. Kwa hiyo wale wa 19 kwa usi mtakuwa mnanielewa vizuri. Hawa watoto wa siku hizi hawawezi. Hawa 98, 90, hawa wamekuta miaka ambayo ukifeli unaenda chuo moja kwa moja. Na kwanza hawajui habari za kufeli kwa sababu vyuo vipo. Tuna vyuo vinachukua hata kama ulikuwa na F flat, tunaenda tu chuo. Tuko pamoja?
Mm.
MEMKWA. Hawaijui MEMKWA. Hawawezi kuijua. MEMKWA utaikulia wapi? Hawawezi kufanya nini? Kuijua. Tumeelewana?
Yeah.
Lakini msukumo na nini ni kwamba nilikuwa natamani kuwa mtu mwenye mafanikio hapa duniani.
Duniani.
Na kile nilichokiamini ndicho ambacho nakiishi kwenye maisha yangu. Kama mimi nimeweza, mimi ni kilaza, kiazi, bugumaji, nimeweza. Wewe mwenye akili timamu unashindwaje? Tofauti yetu ni moja tu, hujafanya maamuzi na mimi nimefanya maamuzi. Waliokuwa wamekuja kuzungumza na wewe hapa mbele, walikuja kupiga kelele hapa kama ulikuwa unaziona kelele, lakini walikuwa wanaongea point kama ulikuwa unasikiza point. Kuna siku moja utakufa. Siku moja utafanya, na ukibahatika kwenda mbinguni utaulizwa, kwa nini ulikuwa duniani na ulikufa maskini umbwa wewe? Na utawaambia Mungu, kiukweli nilijitahidi kufanya kila kilichofanyika, ila nilishindwa kwa sababu sikupata bahati ya kwenda shule. Kama kawaida ambao wanadamu huwa wanakuwa na excuse. Mungu atakwambia, kiazi wewe. Siku moja tulikuwa pale, hapo panaitwaje?
Double view.
Double View.
Mm.
Na kuna wamama fulani walifika pale na walikuwa wanazungumza maneno fulani ya kukwambia kuna fursa, na ulikuwepo ulisikiliza. Ni kweli nilisikiliza. Wewe ni matapeli. Akamwambia, aha, utapeli na wenyewe ni fursa, kwa nini wewe usingeenda kutapeli? Kwa nini na wewe usingeenda kufanya kutapeli?
Utapeli.
Swala ni kwamba kwa nini ufe maskini wakati kama kutapeli ilikuwa ni fursa ambayo wenzako wanapata hela?
Mm.
Niliogopa nikaona nikijaribisha naweza nikatapeli watu afu watu hawatajisikia vizuri. Biblia. Jamani, haya maneno yanatoka kwenye Biblia.
Mm.
Si unasikia wale, nimebadilisha tu story au niko story kwenye Biblia inasema hivi, Mungu aliwapa talanta. Bwana mmoja aliwapatia nini?
Talanta.
Talanta watu. Walikuwa wangapi? Wanne. Mwingine akampa 2, mwingine akampa 1, mwingine akampa, kila mtu akamwambia nenda kafanye kazi ukazalishe.
Mm. Mm.
Maana yake tunaposema talanta, hata wewe Mungu amefanya nini?
Nakupa
Na amekupa, amekuagiza nenda kafanye nini? Kazalishe. Anachotaka ni kuona katika kuzalisha kwako unaleta matokeo na unaishi maisha kama mtoto wa mfalme. So unaishi kama mtoto wa shetani. Unajua hivi maskini mbinguni hawaendi. Halo, mnajifanya mmejizima data hamjanisikia. Narudia tena, nasema hivi, unajua kuwa maskini mbinguni hawaendi? Mbinguni maskini wanaenda kufanya nini? Wataenda kutuibia dhahabu za kule. Kwa sababu wao hivyo ni vitu ambavyo hawawezi, wameshajaa roho mbaya. Watatamani, kwa sababu mbinguni tumeambiwa barabara ni za nini? Ni za dhahabu.
dhahabu.
Wataanza kupiga mchongo barabara. Wameziona barabara, wameanza kutafuta nyundo. Sema naomba nyundo hapa. Yeye anataka abomoe akatafuta masolara ili auze. Mbinguni wao wataenda, kwa sababu mbinguni anatakiwa watu waende ambao wameshazoea kuona dhahabu. Dhahabu kwa ni kitu cha kawaida.
Kawaida.
Ni kitu cha nini?
Cha kawaida.
Cha kawaida. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu ameshakupa talanta. Talanta aliyokupatia ya kwanza nini? Ni matatizo ya watu. Talanta ya pili ni akili yako itafute solution ya kuwatatua matatizo ya watu nini wengine. Na hicho ndicho sisi tunachokifanya. Unapoona kitu hiki hapa, hizi ni bidhaa za afya ambazo zipo ila watu nje hawana taarifa. Kuna wengine leo ndio kwanza ndio mmesikia hapa, hamjaisikia. Na ushahidi ninao. Kama unabisha nyosha mkono. Unaona? Hawajai kusikia, ndio mmekuja kusikia hapa. Maana yake tayari kama kuna mtu ana UTI, UTI ni yake, wewe ni hela zile. Mtu anaposema nina UTI ninawashwa, wewe unaziangalia hela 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 hela. Kwa hiyo unaambia sasa UTI inakusumbua, muda gani? Ah, imeisha hiyo. Sasa sikiliza, usiumize kichwa. UTI usiogope, inaisha hiyo, siku 10 tu.
Femicare hii hapa. Shilingi ngapi? 40,000. Umempa na wewe umenunua shilingi 25,500. Faida shilingi ngapi? Hiyo hapo. Si ndio maisha yameenda hivyo.
Ndio.
Tayari ushasolve tatizo lake na wewe unapata pesa yako.
Yake.
Oh baba, mimi hapa usione nakaa kwenye kiti kiupande hivi. Na bawasiri. Kinyama kimeota kwenye njia ya haja kubwa. Nashindwa kuelewa nifanye nini. Hapa nishaenda hospitali, wamefyeka cha kwanza kimeota kingine. Nilishafanyia operation, niliambiwa niende kula biskuti. Nilikuwa nakula biskuti wiki 3 na kidonda hakiponi. Haya, usiumize kichwa, tunayo. Tumekupiga na body pair. Inauzwa shilingi 46,000, sisi tumeenda kuuzia wewe shilingi 60,000. Si umenunua? Umetumia wiki mbili. Kiupele na kiuvimbe kimefanya nini? Kimeisha. Si tumesolve tatizo lako?
Ndio.
Sasa mimi na mchungaji anayemwambia baba katika jina la Yesu naondoa mapepo, tofauti yetu nini? Tofauti yangu mimi nakupa solution ya moja kwa moja, mchungaji tapeli anakudanganya. Jamani, tumeelewana?
Ndio.
Zama za miujiza zilishapitwa na wakati. Mungu anafanya kazi kwa kupitia nini? Watu.
Watu.
Maana yake amewapa watu akili na maarifa ili wayatumie kutatua matatizo yao, alafu mwisho wa siku wawe salama. Sasa wewe unasubiri tu uje riba baba, alafu eti hela zishuke ba, sijai kumuona hata huyu. Wote wenye hela wanaupiga mwingi ndio hela zinakuja. Kwa hiyo wote wenye matatizo, unapokwenda hospitali, muujiza ndio unatokea wapi? Hospitali. Maana hospitali unakutana na mtaalamu aliyesoma shule kwa ajili ya tatizo lako. Unamkuta siku hiyo, muujiza utakaotokea ni kwamba unamkuta akiwa kwenye active vibe. Anakuwa na nini? Na vibe, anakusikiliza anakuambia usijali. Sasa sikia, kapime nani? Tayari ukipima unaambiwa una minyoo wewe, unatusumbua tu hapa, tumbo inauma, kumbe ni minyoo. Tumbo linaunguruma unguruma, ni minyoo inakula tumbo lako. Sasa sikia, dawa hii hapa unatumia, nimepona. Sasa ndo muujiza huo, unataka nini kingine? Kwa hiyo ndugu yangu, ukifa maskini umeamua mwenyewe, ila fursa zipo, ila shida waliokuzunguka ni maskini wenzako, kwa hiyo hawaonagi fursa. Halo?
Yes.
Ukiona mambo yako hayaoni vizuri, geuza macho yako. Wangapi mmevaa miwani na mmo humu ndani? Waheshimuni sana hao watu. Wametumia hela ili wakuone wewe. Yaani wameenda kulipa hela ili wakuone nini? Sasa kama watu wanavaa miwani ili wakuone wewe, kwa nini wewe usivae miwani ili uzione fursa? Vaa miwani ili uzione nini?
Fursa.
Fursa. Na kuvaa miwani ni kwamba unapotaka kuziona fursa, fumba macho, kwa sababu ukifumbua macho hutaona. Fumba macho, tumia akili kuchambua. Je, hii fursa nayoenda kuichukua inatatua matatizo ya watu? Ndiyo, inatatua matatizo ya watu. Kila tatizo la mtu ni hela inapatikana. Nataka niwaambie kwa kumalizia kwa kusema hivi, mna bahati kwa sababu mmekuja leo hapa siku ya blue blue. Hello?
Yes.
Siku ya nini?
Blue blue.
Blue blue. Kwa sababu hata kama ukiondoka umesahau, wewe kumbuka tu blue blue. Wale walivaa nguo za blue wale watu. Hey! Alafu wewe choma moto. Hata kama usipofanya maamuzi, nikwambie kitu, sisi tunaendelea. Kwa sababu kama sio kwa ajili yako, kuna mwingine yuko kule nje anasubiri. Ananisubiri mimi niende nikazungumza naye ili nimwambie, oya, achana na ujinga, usipoteze muda. Hela ziko hapa, tatua matatizo ya watu. Kila unapotatua tatizo la mtu, kuna fursa ambayo unaipata. Alafu angalia jinsi mambo yalivyo mazuri. Yaani mimi ni solve matatizo ya watu kiafya, watu wapate afya njema. Yaani mimi niwasaidie watu wengi ambao hawana kazi za kufanya, hawana mipato endelevu, wapate hela. Alafu mimi mwenyewe nife maskini. Haiwezekani. Kanuni inasema hivi, kadri unavyowasaidia watu wengi kupata wanachokipata, unapata unachokipata. Kwa hiyo kila mtu ambaye unayagusa maisha yake na unasababisha asifanye nini? Asipate tatizo, ndio hapo. Hawa watu walioalika hapa walilipa hela ili wapate tiketi ya kukualikia wewe ili uweze kuja. Ni bahati ya namna gani?
Yes.
Walilipa pesa ili wapate nini? Tiketi ya kukualika nini? Wewe. Wamekupa tiketi bure. Umekuja hapa bure. Umesikiliza bure. Wewe tu ulichokifanya ni kutenga muda wako na kuja kufanya kusikiliza. Lakini sio wewe. Wewe mpaka umekuja hapo, wewe ni mshindi kwa sababu mvua ilikuwa inagonga na nina uhakika wengi huko hamna magari. Halo?
Yes.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine umelowana na mvua. Haujapita bure. Kuna kanamna fulani kamvua kamekupiga. Na kuna wengine inawezekana mmefika mapema, maana yake mmeahirisha hata kwenda church. Nataka nikuombee sasa hivi. Hata kama ukwenda church umebalance. Tuko pamoja eh?
Yes.
Ulichokuja ukifanya haujapoteza muda. Na Mungu kwa namna moja au nyingine, miaka 10 ijayo kutoka sasa utasema kwa sababu ya siku ile maamuzi niliyoyafanya ndio maana leo ninayaishi maisha tofauti. Hebu MC yuko wapi aje hapa mbele chap chap. Nataka nimalizie kwa kusema hivi.
Yule mtu aliyekuita kukuambia njoo usikilize, mwambie asante, kwa sababu yeye alitaka usikilize, ila hakutaka ukubali kufanya biashara. Hata mimi kuna marafiki zangu zamani niliwaambia, wakaja wakasikiliza, nikawaambia tu, jamani, nataka mjue ninachokifanya ili mtakapoanza kuona ninaendesha magari makubwa makubwa msianze kushtuka, kwa sababu shida ya maskini, ukianza kuonyesha vitu vikubwa ambavyo havijazoeleka, wanaanza kuita wewe Freemason. Kama Freemason ni mbaya, kwa nini wao wasiingie? Si waende na wenyewe wapate hela. Maisha yenyewe si ndio haya? Kwani sisi tumeumbwa ili tuteseke? Kwa pamoja? Kwa hiyo wakumbushe, waambie maamuzi waache wayafanye wao. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Fanyeni maamuzi yaliyo sahihi na maisha yenu yatabadilika. Kwako MC, asanteni sana.